Ni gumu mtu kukujibu moja kwa moja kwamba mtu alioko in house na out house kipato chake kikoje, kwa sababu it really depends. Kwa sababu when it comes kwenye ajira ni makubaliano kati ya mwajiri na mwajiriwa. Sawa, eh? Average ya mshahara wa designer kwa Tanzania average ni shilingi 600,000. Lakini haina maana kwamba watu wote wanalipwa 600,000. Kuna wanaolipwa 400,000, kuna wanaolipwa 300,000, kuna wanaolipwa milioni, kuna wanaolipwa milioni 2 kwa kulipwa kwa mwezi. Lakini when it comes kwenye freelancer inamaanisha wewe unafanya kazi kwa project, unalipwa kwa project. Lakini kiufupi tu ni kwamba unapozungumzia kuwa freelancer, wewe unataka hiyo ni biashara. So you have to learn kila kitu kinachohusiana na business. Utajifunza technical skill kufanya kazi za design, utajifunza intellectual kureason, kujua how should I charge, nitachaji vipi ili hela iweze kutosha ku accommodate biashara yangu, ku accommodate maisha yangu. Lakini pia you have to learn marketing, ujue jinsi ya kumarket biashara yako, bila kusahau communication.